Paulo anasisitiza, anamwambia Timotheo, lazima uwafunze kwa kina kanisa ya kwamba wanapotoshwa nao mafunzo yanatoka wapi? Hayalingani na neno la Mungu, ni tofauti kabisa. Na utakubaliana nami ya kwamba siku ya leo watu wengi hata Wakristo wamepotoshwa na hizi itikadi ambazo zimetoka huku tu. Unasikia tu mtu ametoka pale, unaenda unaona, hii ni kanisa nzuri sana, unaingia. Halafu unapatiwa vitu ambavyo havilingani na neno la Mungu. Kuna watu unaenda unapatiwa kifagio kwa mfano. Kifagio, sasa kifagio kitaondoaje shida za kwako? Kifagio. Na mtauziwa kifagio kanisani, na utaenda pale upatiane hela zako ununue kifagio cha kuondoa mashetani kwako. Kifagio kina nguvu gani? Wengine walipatiwa hata misumari katika mwanzo wa mwaka huu, unaambiwa nunua. Sijui wengine walinunua kilo 1, wengine walinunua kilo ngapi, labda mwingine alienda unaambiwa, yani mtu ana prophesy ya kwamba hiyo msumari inamaanisha kwamba kuna mambo mazuri, utakuwa na kiwanja chako utajenga. Msumari. Shida imezidi kukithiri kwa sababu watu wameelekea Shakahola. Sasa niambie, katika kule kuomba na kufunga hamna shida katika kuomba na kufunga, lakini ni Biblia gani ambayo imesema katika kule kuomba na kufunga uende mahali sebuleni ukae hadi ufe, eti unamgojea Mungu? Huo ndio utakatifu? Haya mafunzo yanatoka wapi? Na ndio maana Paulo alikuwa na shida sana, anamtuma Timotheo kwa haraka sana. Na ni taarifa kwa kila mmoja wetu, kwa sababu mambo kama haya yamepotosha kanisa la Mungu. Unakuta mtu anajua ukweli, lakini anaenda anaingizwa box, anafanya mambo hata usiyoyaelewa. Ni vyema tutahadhari na tuelewa kwamba kuna mafunzo ambayo yako na ni lazima tukimbie, tujue neno la Mungu linasema nini na tufanye vile ambavyo inavyofaa.